Na tunafahamu kwamba ni muda mrefu tangu tarehe 12 hivi ambapo mashindano ya Mapinduzi yaliweza kumalizika, ambapo fainali ilicheza tarehe 13, lakini baada ya hapo hatujaweza kushuhudia klabu yoyote ikiwa inacheza kutokana pia na michuano ya kimataifa, kwa sababu timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars walikuwepo huko kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo. Lakini pia baada ya kuondolewa, ratiba mpya tukaweza kuona imetolewa siku chache zilizopita, lakini pia kikubwa ni ratiba ya Azam Sports Federation ambapo kwa upande wa klabu ya Yanga, wao wanaanza shughuli yao hii leo ambapo mchezo huo watacheza kwenye dimba la Azam Complex, moja ya mchezo ambao wanayanga huenda wakaweza kupata burudani zaidi kulingana na aina ya timu ambayo wanacheza nayo siku ya hii leo. Lakini pia tayari hapa nina kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Hausing Football Club, moja ya mechi ambayo kila mmoja anaona nafasi ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi kulingana na aina ya timu ambayo wanacheza nayo. Sasa kabla sijakwenda kutazama hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini yupo golikipa Abdultwalib Mshery. Golikipa Abdultwalib Mshery tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Moja ya golikipa ambaye pale ambapo anapata nafasi anaonyesha ubora wake, na ndicho ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga wamekitazama zaidi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Hausing. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa klabu ya Yanga wanampa nafasi Abdultwalib Mshery kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia Kibwana Shomari yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Kibwana Shomari tunafahamu pia namna ambavyo akipata nafasi anaonyesha utulivu wake, anaonyesha pia ubora wake. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona pia ni fursa kwa upande wa Kibwana Shomari kuweza kuwepo ndani ya kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Mmoja ya mchezo ambao tunasema kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni wa kiaina ya kitofauti zaidi. Lakini pia Nickson Kibabage yupo kwenye eneo pia la beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu pia Nickson Kibabage ubora wake na umahiri wake tangu kwenye michuano ya tunasema kwamba kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar aliweza pia kuonyesha ubora wake, lakini pia ni wakati huu pia kwa wakati huu kuweza kuonyesha ubora wake kwenye upande wa Azam Sports Federation kulingana pia na aina ya timu ambayo wanacheza nayo. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo beki wa kigeni ambaye ni Gift Fred ambaye pia tuliweza kuona kwenye Kombe la Mapinduzi ni kama aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho mwalimu alikuwa anakitizama zaidi. Hivyo kwa upande wa Gift Fred moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Gift Fred tunafahamu ni mmoja ya beki ambaye amekuwa yupo vizuri kweli kweli kulingana na pale ambapo anapata nafasi. Ni kama hivi amebadilika kulingana na kile ambacho alikionyesha kwa Zanzibar. Lakini pia Dickson Job atasaidiana na Gift Fred kwenye eneo la ulinzi kulingana na namna ambavyo tunajua amekuja siku chache zilizopita kwenye kiwanja cha mazoezi kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia mwalimu Miguel Gamondi ameona ampe match fitness kwa sababu kuna mechi ambazo hajacheza tangu mwaka huu uingia, hajacheza mechi yoyote kwa upande wa Dickson Job. Hivyo mwalimu lazima ampe mechi ili kwa upande wake pia kuweza kuonyesha angalau kwamba ana kitu ambacho anacho. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yupo Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude tunafahamu pia ni kiungo ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini kwenye mchezo huu wa Azam Sports Federation kwa upande wa mwalimu anampa nafasi kwa upande wa Jonas Gerard Mkude kuweza kuonyesha kile ambacho anacho kulingana na kile ambacho mwalimu pia anakitizama zaidi. Hivyo Jonas Gerard Mkude yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo atasaidiana na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu ubora wake na umahiri wake kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha pale ambapo anapata nafasi. Hivyo kwenye kikosi moja kwa moja yupo kwa upande wa Zawadi Mauya. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu atacheza Faridi Maliki Musa kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao kwenye mchezo wa siku ya hii leo dhidi ya Hausing, ya maana kwamba Faridi Musa ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji. Lakini pia Max Nzengeli ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la winga ya pembeni kulia. Max Nzengeli tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa. Lakini pia Skudu Makudubela naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la kiungo cha pembeni kushoto. Skudu Makudubela tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu pale ambapo anapata nafasi. Lakini pia ukiachana na Skudu Makudubela kwenye eneo la ushambuliaji yupo Clement Mzize. Clement Mzize tunafahamu pia Ubora wake na umahiri wake ni moja ya mshambuliaji ambaye amekuwa hatari zaidi pale ambapo anapata nafasi, hasa ukilinganisha na umri wake, na bado anaendelea kuonyesha ubora wa hali ya juu. Hivyo hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye mchezo dhidi ya Hausing. Najua hamjaweza kuitazama Yanga kwa muda mrefu, hivyo hii leo itakuwa ni fursa kwenu kuweza kuiona klabu ya Yanga.